Maana kukujua we ni chanzo cha maarifa.
Wageni wetu tunawakaribisha sana kwenye ukumbi wetu, lakini niwaombe ile kamati tendaji ambayo ipo pale nje, tafadhali naomba muweze kunikaribishia wageni wangu wote waliofika. Nafasi zipo nyingi tu za kutosha. Basi moja kwa moja niweze kuwanyanyua tuelekee pale kwenye buffet kwa ajili ya kupata mtori. Niwaombe wamama wote sasa tunyanyuke kwa ajili ya kwenda kupata. Lakini tupo na mpiga picha wetu kijana machachari kabisa, kijana mdogo, kijana mpambanaji, Victor Photographer. Tupo naye ndani ya nyumba, lakini tupo na mziki mzuri kutoka kwa DJ Kikoti. Kikoti anapatikana hapa hapa ndani ya mji mdogo wa Mirerani. Upo na mimi Kichuna wa Kimakonde ndo nimesimama hapa kusimamia shughuli nzima ya kumrudisha Mama Mishi ndani. Watu tuingie moja kwa moja kwenye mtori, twende tukale chakula cha mtoto. Kama unajisikia kuongeza unaenda kuongeza, chakula kipo cha kutosha. Twende. Unakunywa mtori wa kushiba, chakula kipo cha kushiba, ili likifika lile jambo langu sasa la kuanza kubambua, ninabambua vizuri tu, wala sio shida zangu. Niingizie mama mkwe.
Njaa ilipowakabili kwenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa,
Vigelegele kina mama.
ni maadui zetu siku zote, twendeni tuombe chakula, na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami. Njaa
Samba mama Samu, cheza mama.
kwenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora
Dada unatangulia sana, unamwacha mwenye shughuli bwana.
maadui zetu siku zote.
Hey, kina mama vigelegele.
Na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami.
Taratibu mdogo mdogo hapo hapo. Mama Samu geuka aone mshono. Wanakamati, naomba mniandalie Mama Mishi aweze kuingia ukumbini sasa. Amekwisha kufika. Naomba uniandalie ule wimbo aliochagua kwa ajili yake. Kama amechagua nyimbo muone DJ. Yeah. Studio, naomba nyimbo kwa ajili ya mama mwenye shughuli, mama Mzachema, Mama Mishi, tuweze kumwingiza ukumbini. Naomba mwachie hiyo nguo alafu mwachie hatua mbili mbele aje mwenyewe. Samba mama. Samba. Studio tunaendelea. Watu tuna titatu hapa. Tuna tiki, tuna tumbo, alafu tuna nyashi wewe. Cheza. Cheza mama. Samba. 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 Siwe. Kina mama nawapenda. Kina mama nawapenda. Kina mama mwa. Asante sana. Kina mama mmependeza. Mmependeza sana. Naona leo mmevunja kabati. Yaani mmependeza mno mpaka shetani anaogopa. Mama ya matenti.
Uje utufungulie kwa maombi, lakini uvibariki vyote, uviombee kwa Mwenyezi Mungu vyote vilivyoandaliwa kwa ajili yetu jioni ya leo.
Bwana Yesu asifiwe wakina mama. Mungu atuweke pamoja kwa umoja, ili basi shughuli tuweze kuipeleka kwa umoja, na Mungu awabariki. Tuombe. Asante kwa neema yako na baraka zako Bwana. Tazama siku ya leo e Bwana, mtumishi wako ambaye Mungu ameandaa sherehe hii kwa ajili ya mwali wake. Baba, tunaendelea kuleta mikononi mwako.
Nawapenda sana, karibuni. Napenda kumtambulisha mama yangu mzazi, mama karibu. Napenda kumtambulisha mama mkwe wangu, Mama Samu, mama ya mashine. Napenda kumtambulisha mama yangu mkubwa, Mama Jose, mama ya chakula. Napenda kumtambulisha mdogo wangu Delvina. Napenda kumtambulisha mama mkwe wangu mwingine, Mama Perisi na wadogo zake wote. Napenda kumtambulisha mama yangu mwingine, mama yangu mlezi, Mama Msokoto, Mama Rama. Napenda kumtambulisha rafiki yangu Jana. Napenda kuwatambulisha wifi zangu wote kama wapo, wifi zangu. Napenda kutambulisha majirani zangu. Napenda kumtambulisha mke mwenzangu Mama Vivian. Napenda kumtambulisha na wifi yangu sijamuona, mke wa kakaangu kama yupo na marafiki zake. Napenda kuwatambulisha wanakikundi mwenzangu Benki Group. Pia napenda kumtambulisha rafiki yangu mwingine Mama Junior na wageni wote waalikwa, karibuni sana. Bila kumsahau fundi wangu Mama Samiri kama amefika.
Asante studio, naomba niwekee nyimbo moja ya kuchangamka. Kama kiuno hakikatiki, tingisha mabega. Tunarudi mdogo mdogo kwenye nafasi zetu sasa. Zoezi la pesa ndo linakwenda kuanza muda sio mrefu. Mtashindwa miezi mitatu 1000 moja, nitakushangaa sana. Naomba boksi la zawadi. Studio. Studio. Tunaanza sasa moja kwa moja. Jamani, kina mama mpo? Po. Kinywaji kipo? Nyanyua juu nikione. Kuna watu bado hawajahudumiwa. Nyanyua kinywaji chako juu nione. Kina mama, nyanyua kinywaji juu nione. Hebu kunywa kidogo. Piga kigelegele nikusikie. Tunaenda kwenye zoezi la pesa. Mama Samu ndio unakwenda kutufungulia.
Bwana Yesu asifiwe. Namrudisha mwali wangu ndani kwa shilingi milioni 1. Naomba ndugu zangu na nyinyi msapoti. Nyinyi ndugu zangu, marafiki zangu, ndugu zangu wa karibu.
Penda sana. Naombeni sapota jamani.
Kina mama mpo? Mmemsikia? Milioni? Piga kelele. Mama Samu umeweza bila fujo. 100,000 hiyo. 200,000. 300,000. 400,000. 500,000. 600,000. 700,000. 800,000. 900,000. Mama Samu tamba. Mama ya mashine, piga kelele kwa ajili yake. 1,000,000 keshi, vigelegele kwake. Tunaendelea, niombe sasa hii meza hapa tunyanyanyuka. Mnakuja kuniambia mwali anarudi ndani kwa shilingi ngapi? Mwali anarudi ndani kwa shilingi ngapi? Mama Perisi. Haya, karibu mamangu studio, niletee. Tamba mama. Hey! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 100,000 keshi, vigelegele. Mtu na dadake. Mwenye vuvuzela hudumiwe. Tumetoka kwa mama mkwe, anakuja mama mzazi chema. Karibu mamangu, uniambie unamrudisha binti yako ndani kwa shilingi ngapi?
Namrudisha binti yangu kwa shilingi 700,000.
Piga kelele. Anamrudisha kwa shilingi 700,000 keshi. Sawa. Sasa tunazi yes. Tuhesabu. Akiweka moja moja itakuwa muda mrefu. Haya, tunaendelea. 100,000 keshi. Vigelegele kwake. Unakwenda kuketi shogangu, asante. Mama mkubwa, unamrudisha binti yako ndani kwa shilingi ngapi? Ehe. Amina.
Namrudisha ndani kwa shilingi 160,000.
160,000. Vigelegele kwake. Twende cheza wewe. Vigelegele kina mama, 160,000. Twende shogangu. Unaitwa nani? Mama Jovin. Shingapi? 50,000. Vigelegele kwake. Joani 10,000. Perisi, tuendelee. Unamrudisha elfu yako kwa shilingi ngapi? Twende. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. We, 8, na hesabu 9, 10. 100,000 keshi. Mkumbatie mama mdogo. Mawifi jamani. Mawifi. Dorina. Skola. Haya, nazihesabu hapa mbwembwe tusione. 1 Dorina, iona hesabu. 2. 30,000 andika Dorina 30,000. Haya, Skola. 10,000 hiyo. 20,000 hiyo.
25, 30,000. Mama nani? Mama Niko. Elfu ya kwako 40. 50,000. Umepambana shoga yangu. Asante mawifi hao kitenge hicho. Mama Niko karibu. Mama Niko karibu. Moja, moja, mbili, tatu, nne, tano, 50,000. Naona tumemaliza familia. Nikinyanyua meza huo umefungua pochi yako. Haya, tunaanzia hapa. Naomba mjipange hapa kwangu ili tupate picha. Hapa niliposimama Anita. 1, 2, 20,000 Anita. 1, 2, nani madam sema jina? Masao 20,000. Jamani twendeni sawa, tunaweka kumbukumbu. Twende. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 80,000. Mama Junior shuleni 80,000. Monica, Monica andika. Kina mama tupigie mama wenzetu vigelegele. 80,000 usawa huu sio kitoto. Twende shoga yangu. 1, 2, 3, 30,000. Mama nani? Mama Gloria 30,000. 1, 2, 3. Mama nani? Mama Dorini 30,000. 1, 2, 3, 4. Mama C 40,000. Mama C njoo, umeambiwa uje uongeze hela wewe. Umeambiwa uongeze. Piga vigelegele. Mama Samu anajua hela, aliona ameiminyia hiyo moja. Mama C 50,000, rekebisha hapo. Twende mama. 1, 2, 3. Mama Momo 30,000. Mtu wa vuvuzela. 1, 2, 3. Mama Ima 30,000. Twende Mama Jackie. Tamba mama shoga yako huyo namjua. 1 Mama Jackie, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 120,000. Mama Jackie, mtu na shoga yake. Bado pesa zinatolewa nyie. Piga kelele. Mke wa Msumbiji 10,000 hiyo, 20,000, 30,000, 40,000. Bado tunaendelea kufungua pochi. Taja jina uko mke wa nani huyo? 1, 2, 20,000 Mama Oliva. Tumemaliza eh? Haya, tuendelee. 1, 2, umetisha mdogo wangu sana. Mtoto bado mdogo anajitafuta afu ametoa 20,000. Wewe uogopi? Mama Naro twende.
Naomba tuhakiki hapo. 1, 2, 3, 4, 5. Mama Naro umetisha. 50,000 keshi. Andika jina lake wewe usituchezee. Twende shoga yangu. 20,000 zai. Umetisha, nakukubali, najua unapambana mdogo wangu. 20,000. Subiri kidogo bana, watu wamalize foleni. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 60,000 mwanamke na ngai. Umetisha sana. Haya, twende madam mkurugenzi. 1, 2, mkurugenzi 3, mkurugenzi 4, mkurugenzi 5, mkurugenzi 6. Umetisha. 60,000 mwanamke na ngai. Hey, Mama Amina Kadala. Twende. Toa pesa shoga yangu. 1 hiyo. 2, 3, tamba mama. Ngapi hiyo? 6, 5, 6, 7, 8. Mpaka sasa hivi tuna 250,000. Tamba mama, 6 hiyo, 7, 8, 9, 10, 300,000. Tunaendelea kufungua wallet. Watu na hela zao mjini. 60. 360,000 Mama Amina Kadala amemaliza jambo lake juzi. Umetisha mama. Twende mama. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 10, 100,000. Vigelegele kwa mama. 2, 4, 5, 50,000 Mama Diana. Benki Group jiandae. Twende Halima. Watu wa benki mjiandae. Shika pesa. 20, 30, ngapi? 35. Tamba, tamba, tamba mama. Mama Bakari ana jambo lake.
5, 6, 7, 8, 9, 10. 100,000 hiyo. Ana umeme. Twende sasa. 11, 12, 13, 14. 140,000. Mtoto ana hatari mama. Mama mkubwa, mtoto ana majanga huyu. Mama mkubwa wa moto, nitakunyanyua, tulia. Mama wewe, cheza. Kitenge cha milioni.
Mama Rama Msokoto, mamangu kipenzi, alinilea sana nikiwa na hii mimba ilikuwa inanisumbua.
Anamvalisha mamake mzazi, anamwambia mama, asante kwa kuja, umenilea na mimi leo nakuletea wajukuu. Anapokea kitenge cha pili. Anamfunika mama mkwe, anamwambia mama, umeniletea mwanaume wa maana. Kina mama tupige vigelegele. Alafu kama umjui ni mtu na shoga yake. Wewe ushakuwa na mama mkwe afu akawa shoga yako? Au kila siku unamnunia mama mkwe? Anamfunika mama mkubwa. Mama mkubwa pambe huyu. Mama mkubwa pambe huyu. Wajina wako eh? Asante. Twende. Alafu uje kwa hapa nyuma wapate picha moja wote.
Baba anakupenda. Naamini simu yako itasoma pesa ya baba. Tunakuthamini. Asanteni kina mama wa Mirerani, nimeona mkono wa Mungu juu yenu. Barikiweni sana.
Anamfunika mama Samu, anamwambia we ni mama yangu. Hongera sana. Asante Monica. Kuishi na watu ni vizuri sana. Mama Mwinjili anamfunika, anaambia mama Samu umenilea sana. Hongera. Sasa hivi unapata wajukuu tu. Kimtoa hapa ndo nimemaliza. Mama Samu asante.
Mungu akaongeze maradufu. Yaani akaongeze usiku huu, kesho zizidi zaidi na zaidi. Asanteni wa mama jamani, ndugu zangu, Mungu awabariki sana. Haya.
Asante sana Mama Samu kwa maneno ya hekima. Anawashukuru wamama wote mliojumuika naye kwenye shughuli ya mwali wake. Chakula Tina Catering. Asante. Anapatikana hapa hapa Mirerani. DJ Kikoti. Kikoti Entertainment anapatikana hapa hapa mji mdogo Mirerani. Lakini mapambo aliyohusika hapa ni Deo Decoration, anapatikana mji mdogo Mirerani. Tupo na Tina Catering, mama Mkulaga, ambaye ametutengenezea chakula tunachokwenda kula. Tuna matenti mazuri ya kisasa, matenti ya kawaida, lakini matenti ya misonge yanapatikana kwa mama dokta pale chini kwa Msomali. Ukifika pale kwa dokta, kama una uhitaji wa matenti, basi utayapata kutoka kwake. Chakula chetu jioni leo kimeandaliwa na mama Mkulaga, Tina Catering, chini ya mkurugenzi Maria. Tupo naye, ametuandalia chakula hiki tunachokwenda kukila. Lakini mtu wa mapambo aliohusika mahali hapa ni Deo, Deo Mapambo, Deo Decoration. Tunyanyuke hii meza tunyanyuke. Watu Watu wa chakula tuchangamshe mikono. Watu wa chakula tuchangamshe mikono. Watu wa chakula tutembee haraka haraka. Tuwahudumie watu haraka haraka. Iwe mbesi kama hii hapa. Unaniona mimi kichuna wa Kimakonde. Unaniona mimi kichuna wa Kimakonde. Yaani ni amsha mwanzo mwisho. Naomba tuwahudumie haraka haraka.
Ziongoze nyayo za miguu yangu, shughulika na watesi wangu, maana wewe ndo nuru ya maisha yangu, na kila ulichokiahidi kitakuwa changu. Oh.
If a God wish you, one day you be superstar. If a God bless you, utashimika kwa mtaa. Mtangulize Mungu.